Na wamiliki wa mkahawa wa Oyster Bay uliofungwa kwa sababu ya sauti inayowaumbua majirani walalamika kuwa wamepoteza mamilioni ya fedha kufuatia kufungwa kwa mkahawa huo wakati huu wa sherehe za Pasaka. Wanadai kwamba zaidi ya wafanyikazi 200 watapoteza ajira iwapo mkahawa utaendelea kufungwa.
Pesa fanye mtihani sasa, sina pesa, nitafanya nini? Mimi sina amani, hakuna kitu ile iko chini. Kama ni renti ime sina hata anything kwa nyumba, hata saa hii, hata landlord alikuja akanifungia nyumba jana, akaeka kifuli ikakuwa mbili. Sasa kutoka asubuhi hata watoto wangu wananiambia, "Mami, uko wapi?" Namwambia nimeenda kuangalia kama kazi imefunguliwa. Wananiambia hata hatuna chakula, hata hatuna kitu, nyumba pia imefungwa. Sasa mimi nashindwa nitaambia watoto nini?
It's quite unfortunate what has happened here this weekend. It's also very unfair. We had to send over 200 members of our staff home. You can see just a fraction of them standing behind us and around us. Instead of having to enjoy their Easter holiday, resting or spending with their families, they're now facing job insecurity.
NCCG has repeatedly gone against a court order issued against them by the courts. This begs a question of why they repeatedly do this. Oyster Bay has no issue with noise at all. Why did they choose Easter weekend, the busiest weekend in the first quarter of the year, to come close Oyster Bay?
This is a witch hunt. The advocate was merely here to find out why they're shutting down Oyster Bay, despite this court order.